Salawatullahi rabbi alayhi wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin wa ala sahabihi ajma'in wa ala sahabatihi almayamin. Amma ba'd, ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumealikwa kwenye ufunguzi wa kituo adhim, kituo ambacho lengo lake ni kuhifadhisha na kuisoma Qur'ani. Qur'ani ni ilmu. Ninyi mnaosoma mnajua kuna hadithi nyingi zinazozungumzia umuhimu wa ilmu katika Uislamu. Ziko aya nyingi zinazozungumza juu ya umuhimu wa elimu. Ninyi ni wasomi, wako mashekhe hapa, sote tunajua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maneno ya kwanza aliyomteremshia mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam, salli ala Muhammad, alikuwa anamwamrisha asome, anamwambia bismillahir rahmanir rahim, iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Haya ni maneno ya kwanza kabisa ambayo hayana ubishi kwamba ndiyo maneno ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia kwa malaika Jibril alayhi salam. Sisi ambao ni wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam tunafuata nyayo zake. Ma atakumur rasul fakhudhuhu wama nahakum an fantahu. Kwa hiyo sisi baada ya kuteremshiwa Qur'ani, Mtume aliwafundisha masahaba na sisi tunamfuata Mtume. Kwa hiyo ni lazima na sisi tujifunze Qur'ani, sio Qur'ani peke yake. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima, utlubul ilma min almahdi ila allahdi. Haya ni maneno makubwa, ni maneno matukufu ambayo lau Waislamu tungeyazingatia na kuyafanyia kazi, leo tungekuwa katika daraja kubwa katika maisha ya ulimwengu huu na maisha ya akhera vile vile. Sisi sote tunajua kwamba swala ni lazima. Swala ndiyo nguzo kuu ya dini ya Kiislamu kuliko nyingine zote. Tunajua. Kama ilikuwa hatujui, basi ibada zetu nyingine zote malipo yake yanaitegemea swala. Kama hatuna swala, basi na zile ibada nyingine zote zitakuwa hazina kazi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kutafuta elimu ni lazima kwa kila Muislamu, mwanamke na mwanamume. Kama ambavyo wewe unaona kwamba swala ni muhimu na ni lazima uswali kila siku, basi kila siku ni lazima utafute elimu. Kila siku usikubali kulala bila kuwa kuna jambo jipya umejifunza ambalo jana yake ulikuwa hulijui. Ndivyo Mtume anavyotusisitiza hivyo. Ikiwa kila siku wewe unajua mambo hayo hayo, hujiongezi, basi hiyo ni dalili kwamba umefeli.
Pia anasema kule kuwa mtu mzima kwamba sasa wanaosoma si vijana, tuna watoto, mimi sasa nimeshakuwa mtu mzima, mimi ya nini kusoma? La, tumeambiwa tutafute elimu kuanzia tukiwa watoto mpaka tunaingia kaburini. Ndio maneno au maelekezo ya mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Sasa hiki ni kituo cha kuhifadhi Qur'ani, cha kuhifadhisha Qur'ani. Qur'ani ni elimu. Ukiisoma Qur'ani ukaifahamu vizuri, Qur'ani inakufundisha lugha, matamko, kutamka vizuri. Ukisoma Qur'ani vizuri ni rahisi kusoma nahau. Yaani masomo yote unayosoma wewe msingi wake ni Qur'ani. Ukisoma Qur'ani vizuri utajifunza kwa urahisi nahau, utajifunza vizuri tajwidi, utajifunza vizuri balagha, utajifunza vizuri fiqhi, utajifunza vizuri aqaid. Na sio hivyo tu, itakuwa umejifunza tarikh ndani ya Qur'ani, itakuwa umejifunza sira ndani ya Qur'ani, itakuwa umejifunza ahkamu mbalimbali za dini ndani ya Qur'ani. Kwa hiyo hawa waliopata hizi fikra za kufungua kituo kama hiki cha kuhifadhisha Qur'ani, kwa hakika wameona mbali mno, wameona mbali. Na Mwenyezi Mungu tuwaombee hawa ambao wamepata hizi fikra na wale waliojitolea katika mambo mbalimbali ya kufanikisha hili jambo. Mwenyezi Mungu awape umri mrefu na afya pia. Ndugu zangu Waislamu, moja katika mambo ambayo yanatutatiza leo ni kwamba sisi Waislamu tumekuwa wavivu wa kusoma. Nilikuwa nazungumza na shekhe wangu mmoja ambaye wakati hii library iko hapa alikuwa ni mmoja katika wale ambao walikuwa wanasimamia. Akaniambia shida moja ya Waislamu ni kwamba si wasomi, wavivu wa kusoma. Waliokuja hapa, waliokuwa wanakuja hapa wakati huo zaidi walikuwa ni wale ambao walikuwa wanasoma elimu ya secular, sio wale mashehe. Mashehe na wale wanaotafuta elimu wanafunzi walikuwa ni wachache mno. Tumekuwa wavivu wa kusoma. Sasa mimi ninawaomba, hebu tuache ule uvivu sasa tusome. Mambo mengi sisi ya Uislamu, wako watu wanakuja wanauvuruga Uislamu, wanazungumza vitu ambavyo viko kinyume na Uislamu, na pengine kwa sababu sisi hatuna maarifa ya kutosha tunakuwa hatujui sasa tushike lipi, kwa sababu wanaozungumza wote ni mashehe. Huyu anakuja anazungumza hili, kesho unasikia jambo jingine lililo kinyume na lile ulilosikia jana, lakini huyu ni shekhe anazungumza na huyu pia ni shekhe. Sasa we unatatizika. Dawa ni kusoma. Ukishasoma utakuwa na msimamo, na hasa ikiwa umeisoma Qur'ani. Hapa kuna Qur'ani, kuna tafsiri za Qur'ani, kuna vitabu vya lugha ya Kiarabu, kuna vitabu vya fiqhi, kuna vitabu vya kila aina vya balagha vipo hapa. Chochote unachotaka unasoma hapa. Ukishasoma wewe utakuwa na msimamo wako, utakuwa na kila msimamo utakuwa nao, utakuwa na dalili zako kwa nini umechukua msimamo ule. Si kumfuata mtu fulani, la, wewe uwe na msimamo wako kiasi kwamba hata ukiulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama, kwa nini wewe ulichukua msimamo huu, utamwambia ya Allah, mimi nilichukua msimamo huu kwa sababu nilimsikia mtume wako au nimesoma maneno ya mtume wako akisema kadha kadha kadha. Nimesoma katika maneno yako matukufu ndani ya Qur'ani umesema kadha kadha kadha. Utapata salama. Lakini ukisema kwa nini ulikuwa na msimamo huu, nilimsikia shekhe fulani anasema. Oh, hayo ni matatizo.
Hiyo ni shida umetafuta. Kila mmoja anatakiwa atumie akili yake kutafuta lile jambo ambalo ni la sawasawa na lile jambo ambalo ni la kweli na jambo ambalo ni la haki ambalo litampa salama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na msingi wa kupata salama wewe mbele ya Mwenyezi Mungu, kwanza isome Qur'ani. Isome Qur'ani, uifahamu maana yake ya sawasawa. Kama nilivyosema, kuna mashekhe wengi, kuna tafsiri pale za aina mbalimbali za Qur'ani. Usione vibaya kusoma au kuuliza, la, lakini waulize mashekhe ambao wanaaminika. Ukiuliza tu mashekhe wengine atakuvutia kwake ambako yeye ndiko anakoona kwamba ni sawasawa, hata kama kuna khilafu. Kwa hiyo tusome. Mimi msisitizo wangu mkubwa ni kwamba tusome. Alhamdulillah, tumeletewa ilmu hapa. Hakuna haja wewe ya kwenda sijui wapi wapi wapi, ilmu iko hapa. Huko hata ukienda nje, ninyi wanafunzi, hata ukienda nje vitabu utakavyosoma ni hivi hivi. Hivi vitabu ndio utavikuta huko utasoma. Sitaki kurefusha muda, kuna maneno mengi ya kuzungumza. Yuko shekhe wangu hapa, Sheikh Abdurrahman, naye anataka kusema vile vile. Mimi niishie hapo. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wal afwa minkum.